Habari, tunaendelea na sehemu inayofuata ambayo tutaangalia jinsi gani tunaweza tukaiconnect hii form yetu na database. Kitu cha kwanza kabisa lazima tu import kitu inaitwa jar file ya MySQL connector, ambao mwanzoni kipindi tunaiconnect NetBeans na database ya MySQL tulikitumia. Kwa hiyo hata hapa kwenye library lazima uinclude hii project yako sasa iweze kuwa inawasiliana na MySQL database. Kwa hiyo utakuja hapa kwenye libraries, uta right click, utaenda sehemu imeandikwa add jar file au folder, uta click hapa, utaenda sehemu ambako hiyo jar file yako imekuwa stored. Kwa mfano mimi iko kwenye desktop, kwa hiyo nita select hapa, nitasema open. Kwa hiyo automatic itaingia kwenye mfumo. Nitarudi kwenye package yangu ya usajili, nita right click, nitaenda new, nitachagua Java class. Hapa nitaandika class labda connection, connect au connection kama hiyo. Jitahidi sana haya majina unayotumia sio sawa na keyword. Ikiwa ni keyword italeta contradiction katika kufanya connection. Kwa hiyo uta click finish. Baada ya kwenye connection nitaanza kuandika kodi zangu. Kitu cha kwanza nitatengeneza connection. Kama umesoma JDBC, ukiwa na knowledge kidogo ya JDBC utaweza kujua hii connection nini. Hizi ni class. Kwa hiyo nita declare variable labda con is equal to null. Ili niweze baada ya hapo, ili niweze kupata hii connection niweze kuilink na hii connector yetu, lazima kwanza nitengeneze public static class ambayo itaitwa connection, public static skin override static connection, imetaita connect database ambayo nitafungua kuja kama hivi. Hapa kuna vitu natakiwa kuimport, nita import java.sql connection na hapo nita import connection, hapa kuna connection. Kwa baada ya hapo nitatengeneza try catch ili niweze kupata errors kama zitatokea. Try catch itakuja kama hivyo, hii error itakuja kutoka, haina shida. Kwa nita class for name dot, hapa naita class ambayo iko ndani ya jar file ambayo kazi yake ni ku connect hii MySQL na Java. Kwa hii connection yetu sasa ambayo tunahitaji kuiweka hapo kwenye connection string dot get connection. Kwa hizi ni zile connection string ambazo tulizitumia URL. Kwa hii hapa. Kwa hiyo unaweza ukachukua kuanzia hapa control C, ambapo sasa kija hapa itakuwa utaipaste. Manake hii ni ile connection kati ya MySQL na hiyo JDBC ambayo ni Java Database Connectivity. Lakini hii localhost kama ingekuwa ni remote, labda hii server ingekuwa mbali, labda iko kwa mfano mimi niko Songea, server iko Dar es Salaam, maana hapa ningeandika IP ya database sehemu iliko labda 192.168 nukta labda 245 labda nukta 24 kwa mfano, kitu kama hicho. Ila kwa sababu niko local, kwa hiyo itabidi Niandike localhost. Kwa hiyo itarudi kwa localhost. Baada ya hapo utaweka username. Username wetu ni nani? Username ambayo tulikuwa tuli connect na hii database haikuwa ni root, kwa hiyo itakuwa ni root. Password ni nani? Taandika hapo password kwenye MySQL. Hapa tukuweka database kipindi tunafanya connection, na hata kipindi tunatengeneza huyu user root hakuwa na password, kwa hiyo itabaki kama ilivyo. Kwa hiyo je, kama imeconnect natakiwa nifanye nitajuaje kama imeconnect? Kwa hiyo inatakiwa ifanye nini? Inijulishe, ilete message. Kwa mfano Java option pan ili kutengeneza hiki ki dialog dot show dialog show message dialog. Inapia wapi? Ni hapa hapo. Kwa hiyo unaacha null, utasema connection established, connection established, au unaweza kusema connection imefanikiwa. Kwenye try catch kama kutakuwa na errors itaweza kukuonyesha tu, lakini before hapa lazima ureturn, kwa sababu sisi tutaenda kutumia hii connection hii kwenye operation zetu. Kwa hiyo lazima ureturn. Kwa hiyo uta return connection ambayo ni con, ambayo ni hii hapa, ambayo tayari tushafanya nini, tushakuja ku assign. Baada ya hapo kama itatokea errors nini itafanya? Unaweza ukacopy hii control C kama hiyo ukapaste, connection haijafanikisha au imefeli.
Mose, nataka ukimbie.
Haya, baadaye.
Haya, nataka vipi? Upo? Mimi naingia Umoja mjini.
Haya, kwa hiyo connection itakuwa imefail, na ikifail fanya nini? Mfumo mfumo uzime. Kwa hiyo itakuwa system dot exit iwe ni 0 tu, status iwe ni false. Taritani null project yetu. Tenda kwenye source code hapa mwanzoni kabisa ta declare connection con is equal to null. Jina hilo unaweza kubadilisha, sio lazima iwe hivyo, sio lazima iwe connection. Uta import hapa, kisha import utakuja hapa hapo kwenye init, maana yake hapa hii kwenye constructor maana yake tuna initialize. Kwa hiyo kwenye constructor tutaangalia, je, connection imefanyika? Tutasema con ni sawa sawa, tunaita ile method iliyoko ndani ya method iliyokuwa kwenye connection ni hii hapa, lakini variable yetu ni con. Kwa hiyo tutakachokifanya tutatengeneza variable ya huyu hapa ambayo itakuwa huyu ni class, kwa hiyo itakuwa ni connection dot connect db. Kwa hiyo itakuwa con ni sawa na connection class yetu dot, naenda kuita hii method sasa connection database. Kwa baada hapo una save. Kwa hiyo tutarun. Unaona connection imefanikiwa. Okay, itakuja kama hii.
Labda kwa mfano, labda hii XAMPP ingekuwa iko off, labda ni hii kwenye MySQL ni stop hii MySQL isifanye kazi, alafu nione je itaita message gani kirun na kuja kurun hapa. Connection imefeli. Kwa nini imefeli? Kwa sababu kwenye MySQL yetu hapa iko haija start. Kwa hiyo kama nikistart, nikija nikafunga hapa, nikistart tena hapa, nikirun program yangu, hii hapa connection imefeli kwa sababu imechelewa ku recognize, lakini itakuwa tayari ishafanikiwa. Run. Connection imefanikiwa. Kwa hivyo ndio jinsi gani tunaweza kufanya nini, tuka connect form yetu na database. Kwa hiyo kuanzia hapa sasa, kwa sababu tayari tunayo class ya connect, kwa hiyo sisi tutakuwa tunatengeneza variable ya hii, tunaileta kwenye kodi zetu za kawaida za form. Sasa kwamba kama form inataka ifanye hiki, basi tunaita hii connection. Kwa hivi ndio jinsi ambavyo tunafanya nini, tunaweza kuiconnect hii database